Ni zaidi ya maajabu, kijana mdogo anayefahamika kwa jina la Hamadi Juma Hamada, mkazi wa mtaa wa Msingini Chake Chake Pemba visiwani Zanzibar, anaishi maisha ya mashaka makubwa kutokana na kukumbwa na tatizo la kila anachogusa kuwaka na kuteketea kwa moto, zikiwemo nguo zake na za ndugu zake, magodoro na vifaa vingine. Si hivyo tu, bali hata nyumba yoyote ambayo kijana huyo akiingia, basi lazima iwake moto na mkichelewa inateketea na kuisha, na tayari amesababisha madhara makubwa katika msikiti uliopo mtaani kwao baada ya stoo kuungua kimiujiza muda mfupi tu baada ya yeye kuingia msikitini hapo. Mwandishi wetu Imelda Mtema amefunga safari mpaka Msingini Chake Chake kisiwani Pemba na kuzungumza na ndugu wa jamaa huyo ambao wanaeleza mkasa mzima.
Huyo kijana jina lake ni Hamadi Juma Hamada, ni mtoto wifi yangu ambaye mama yake na mume wangu ni baba mmoja mama mmoja.
Mhm. Mm.
Matatizo kweli lilitokea, lilianza mwezi wa Ramadhani muda kama saa 10 jioni. Waliko jikoni tunapika, akapita mwanangu anatoka ukumbini anakuja jikoni.
Mm.
Anambia mama, chumbani kwako kuna waka moto.
Mm.
Kuna waka moto? Ndio. Ikabidi mimi nikatoka nikaenda mpaka chumbani. Kufika kweli kuna nguo nilikuwa nimezikusanya naenda kuzifua, ndio zilikuwa zikiungua moto na sare zao za skuli na nguo zao baadhi za kutumia. Basi tukauzima moto ule, tukatoka tukaendelea na kupika. Tukatafakari moto huu vipi, lakini hatukupata jibu. Tukaendelea kukaa, hakutokezea tena kipindi kile. Kala siku ya mfungo mosi, kumaliza siku ya mfungo mosi, kazi ikaanza sasa. Kalala siku ya usiku, nasikia mama moto moto moto. Chumba chao ni hichi hapa, tulikuwa nalala watoto, cha kwangu hichi hapa. Katoka kuja alipolala yule Hamadi, ndipo alipowaka moto kwenye godoro. Tukauzima moto, baada ya kuzima tukaulizana moto vipi? Hatukupata jibu. Basi tukakaa mpaka asubuhi. Fika asubuhi, baadhi ya watu tukahadisia ndio kwamba hakuona wala hakusikia. Basi kufika mchana kaanza tena, mara nguo ishaingia moto za kwake, lakini sio za kwetu.
Mm.
Nguo ishaingia moto. Haya, hatujui tatizo ni nini. Tupo ndo tutatafuta tatizo nini. Basi tukakaa hata siku tena, ikasa ile kazi endelea. Kilala usiku anapolala yeye, sababu analala na mwenziwe.
Mm.
Kipata anapolala yeye tu, kiamka asubuhi na moto. Akida kwenda msikitini asubuhi, ananiambia mama, halo, kijivuli natoka na kijivuli hicho chatoka. Akisema kijivuli chatoka, basi uhakikishe kama ndo pale usiku moto ushawaka. Akikwambia na kijivuli chaingia, basi hakikisha kama yuko msikitini.
Akisema hiyo kijivuli kinatoka ni maana anamaanisha nini?
Huwa anaona kama kijivuli cha mtu.
Mm.
Sababu siku ya mwanzo ananiambia halo, naona nimelala lakini na kijivuli chatoka.
Mm.
Tena usiku ushaingia moto alfajiri karibu na adhana ile. Akaona kijivuli chatoka. Nyuma yake ushaingia moto. Siku ya pili akaniambia halo, na kijivuli chaingia.
Mm.
Sasa kijivuli chaingia, akambia basi nenda kwa msikitini. Sasa kwenda kwa msikitini pale alipolala yeye, tena keshatoka. Naja mipaka moto. Yeye mwenyewe hayupo, lakini ile sehemu alolala yeye.
Mm.
Nikaliza nikasema ndio kile kijivuli kilichoingia.
Mm.
Kidogo hatupati jibu. Naendelea hivyo hivyo, ndani ukikaa nguo za moto. Siku hiyo ndo nikaona kubwa zaidi juu ya uzi. Na washing machine nilikuwa nimeweka hapo ukumbini, nimetoa kule nimekuja kuweka hapa. Ikaungua moto pamoja na TV.
Mm.
Sasa mimi sipo, nipo kazini, nilikuwa nikienda kazini usiku. Sasa yule mume wangu ndo kauona ule moto. Kana kama msha mwanangu ambaye wako chumba kingine huko. Jamani njooni moto, lakini nimeshauzima. Sasa yule mwanangu atoka chumbani kwake aenda uani. Afungua mlango wa uani akuta nguo juu ya uzi za waka. Lakini hii ya waka, hii haiwaki, hii ya waka kwa kubagua.
Mm.
Akaambia kuna moto juu ya uzi. Kenda kauzima. Tena hapo dadangu ndo kaanza kazi sasa, ikawa ni show sasa. Moto huo ikiwa hakuwaka asubuhi, utawaka jioni. Ikiwa hakuwaka jioni, utawaka asubuhi. Siku nyingine utawaka asubuhi na jioni. Ikiwa kwenye nguo zangu ndani ya makabati moto shawaka. Kabati halijaungua lakini nguo zaungua. Tukizitoa ndani ya kabati kusema tuziweke hapa, basi hapa pataungua. Za hapa kumbe tulipoziweka. Tuseme tuzihamishe tuzipeleke wapi?
Labda tukakaa mpaka mwisho, ikabidi tuzihamishe. Mimi za kwangu nikazipeleka nyumba ya pili kwa jirani. Ndio huko zikasalimika. Lakini za ndani ile nguo ukivua, useme nataka jika haba, basi kile kishawaka.
Na hapo hamuoni chanzo cha moto, mnaona tu nguo moto umetokea.
Hatuoni chanzo, tuona moto tu ushawaka. Hatujui moto umetoa saa ngapi. Time nyingine usikie walia kama bomu, puu, sio likilia kama bomu. Na harufu ya petroli tukisikia. Lakini alikujua kama ule moto kuna petroli, siku nyingine tutasikia mafuta ya taa. Siku nyingine ndio tunaona tu waka tu.
Na siku labda mmeshajaribu mtoto akaenda kwa jirani, labda mkakutana na hiyo changamoto, jirani akakuta tena nyumba inawaka, mlishajaribu kitu cha namna hiyo pia?
Kujaribu tulikuwa tukiogopa kwa sababu ndio tulikuwa tunaogopa kama kuna nyumba ya mtu huko tulipata madhara mengine, lakini tulimtoa ndani mwetu humu tukampeleka kwa ifi yangu. Tukasema tena wasaidie akae huku. Akaenda akakaa kule siku 4. Siku ya 5 ndo uliwaka moto uliko. Maana ule chumba ndio wakilala. Ndio ulimuingia moto, kabidi mpaka mapaa moto kafika mpaka juu ya bati, mpaka tukaita fire. Bolti zote ziliungua. Kabidi tufanye fitting upya ya umeme. Ikabidi tukamrudisha, tukamwambia njoo zako huku. Ile kumchukua huku, apita tu njia, akapitia mlango wa mbele, akapita mlango wa nyuma, juu pana nguo hapo, zikaungua. Ikabidi sasa tufanye nini? Tukae na nje. Ikabidi tukae hapa nje. Baada ya kukaa nje akasema bora tupeleke kwa babake. Babake kwa vile yupo na kule shangazi zake kule ni kwa babake. Akapelekwa Gongo Mawe kwa wazee wake. Kwa Gongo Mawe akawa hataki zogo tafrani, kisha akasema hamwacheni basi akae huko. Kufika kule, kufika usiku akalazwa kwenye nyumba ya babake mzazi, nyumba ya udongo. Akamtalala humo wewe. Baada ya kutoa mwili akamtilia na reza kwa nje. Na washajua kama mtoto lake ni kwa moto. Kwa vile alikuwa hana shida naye akamtilia na reza kwa nje. Kufika usiku moto ukawaka kama kawaida yake. Kuwaka kabla kelele, akatokea Islamu akamfungulia. Kumfungulia sababu kwa moto ukiwaka yeye anaanguka. Wajifahamu tena makelele tena zogo pale tafrani. Basi watu wakamchukua, tukaletewa sia saa 7 usiku, tukagongewa mlango. Kule nyumba si ishaungua, kwa hiyo tutamleta huku. Kabisa alale nje. Tuna kwanza akalala nje hapo na jomba yake, siku ya pili akalala na wanangu na hawa vijana hapa mtaani wakalala na nje hapo.
Kwa hiyo wakati moto mkaanza kuogopa kwanza kumuingiza naye, kama bidi mlale naye nje sasa. Msikitini alishai kwenda labda mkajaribu kwamba akiingia labda napo utawaka.
Hatukuwahi kumpeleka.
Kwa msikitini kwenda kusali. Labda ilishai kutokea kwamba msikiti ukawaka.
Hakuwahi kuna kuswali, alikwenda kwa kujisaidia tu, msikiti ukawaka. Maana tulimwambia baada ya kukaa hapo nje, sasa kabidi tulale hapo nje. Akasema asubuhi hana pa kwenda kujisaidia, na yule mtoto si mdogo. Tukamwambia tena kwa msikitini ukajisaidie. Ukaoge kule upige mswaki, alafu uje zako hapa uje unywe chai. Ndio alipokwenda asubuhi ile akarudi salama. Kufika jioni akaenda tena. Ndio kujisaidia, haya nenda. Muda kama huu. Basi akaenda kule kwa msikitini akafanya shida zake akarudi. Kurudi sasa yeye yuko kule, siku asikia harufu kama ya nguo inaungua. Kama jamaa nasikia kama harufu ya nguo inaungua. Huu moto utakawaka wapi sasa hivi? Na mwanzo yule mume wangu ananiambia na mimi harufu naisikia. Tukaanza kutafuta, tukatafuta nani mote humu. Hamna. Sasa nikaa nimesema hapa hapa. Mimi na yule mume wangu na mwanangu mmoja wa mwanangu wa mwanzo. Tufikiri moto huu jamaa utatokea wapi sasa hivi? Kidogo akaja mwanangu mwingine ambaye ni mkubwa mkubwa, alikuwa sasa hivi katoka hapo. Akaja akanikamata mkono, ma njoo nje. Akanivuta mpaka hapo nje. Sasa hivi yule mtoto kaka nje, mwanzo wa baraza hapa. Atoka msikitini. Ile nguo alikuwa kavaa mwilini, shati ya wakamoto. Lakini mwenye hana habari hajui kama ile nguo ya moto. Na hapo nje pana wacheza keram. Nikamtazama kabi, Hamadi wewe nguo ya moto hiyo huioni? Ananiambia yote halo mimi sioni moto. Afanye sioni moto mie. Nikachukua maji hapo nikamwagia kuzima ule moto. Baada ya kuzima ule moto akaegemea kwenye kiambaza alafu akafumba macho. So yule mwanangu mkubwa akamuuliza, Hamadi nini? Akanyosha mkono hivi kule, akatuonyesha kule msikitini. Akasema moto msikitini. Yeye yupo hapa. Atambia moto msikitini. Tazama juu msikitini tuona huo moshi sasa kule juu, maana ni ghorofa ya mwisho. Tuona moshi watoka lakini si mdogo. Kabla tupige mbio tukimbilie msikitini. Kwenda na store imekomewa. Mna mazulia mapya, mna maboksi ya tiles. Yametiwa store mule yamekomelewa. Ndimo kwenda ingia moto wakati yeye kaenda kujisaidia chini.
Na hapa sasa ni vitu gani ambavyo, maana kama hapa naona tuko makochi, kuna sehemu fulani zimeungua ungua, ni hasara gani ambayo mmeipata?
Hasara ni kubwa, siwezi hata kuitathmini, maana sijui niseme ni hasara ya kiasi gani. Sababu sina TV, sina carpet mimi humu, sina washing machine, sina magodoro, mapazia yote yanaungua, nguo hizi ninazovaa nagaiwa. Kwa maana sina twagaiwa kama watoto mayatima. Si hapa tuwashukuru Uislamu wenzetu kwa vile Uislamu kwetu bado upo na binadamu wapo. Kwa hiyo tukigaiwa kwa riziki ya nguo tu alhamdulillah tutagaiwa. Hajapata riziki ya msaada mwingine tu. Hakuna alituletea godoro, wala hakuna alituletea polo la mchele, wala hakuna alituletea pesa. Si serikali, si chama, si serikali. Wote kwa msaada hatujapata mpaka sasa hivi.
Na umesema huyu mtoto ni wifi yako, mama yake yuko wapi?
Mama yake yupo kama hayupo. Yupo hapa. Hapa msingi ni yupo, lakini ndo halali humu ndani. Baada ya matukio ya moto ikabidi yeye akaondoka. Sababu yuko barabarani tu anazunguka, analala kwa mkuu wa wilaya nje kule, kwenda sokoni, ndio kalala kule.
Kwa hiyo naye ana matatizo.
Yeye ni mgonjwa wa akili sasa hivi. Na kama wasiwasi.
Sasa kutokana na hili tukio na mmepata kwa kweli hasara kubwa, mwenyewe nimeona hapa kuna kaa chini, hakuna makochi, hakuna nini. Najua kuna watu wengi ambao wangependa basi kusaidia chochote, angalau hata magodoro, kuna mapanzia na nini. Wakitaka kutuma chochote kupitia namba yako watumie namba gani?
Namba yangu mimi ni 0772 61 55 19.
Ni namba gani? Ni Zantel au unatokea jina gani?
Zantel hiyo.
Okay. Na sasa mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi mwenyewe? Maana tumekuja hapa hatukumkuta.
Mtoto kwa kipindi hichi hayupo. Kulikuwa na matatizo yalijitokeza tena baada ya kufanya matibabu, kabidi akafanya mitihani yake mwenyewe binafsi. Maana alikuja akakatwa tena moto kwa mara ya pili, ambao si ule tuliofahamu zamani.
Hakuna.
Ni moto huwa makusudi, maana tunasema. Kwa maana kwa yeye mwenyewe, kwa aibu yake mwenyewe akaamua kuondoka.
Na hamjaamua kumfuatilia huko alipo.
Tulimfuatilia kwa sababu tulikuwa tunajua kama alipokwenda alikuwa yupo kwao kwa baba yake. Kinasikia vijuzi nasikia kwa baba yake keshaondoka, hayupo, yuko vitongoji. Yuko vitongoji sijui sehemu gani. Kwa hiyo sijafuatilia tena mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ameondoka, lakini hapa nyumbani ndo hakueleweki tafla, ni kila kitu kimeharibika.
Hapa nyumbani hali ndio kama unavyoiona. Akija mgeni naona aibu, maana sina hata pa kumweka, kumweka chini.
Habari kaka?
Nzuri, salama.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Khamis Al-Hamis, maarufu wananiita Madiga.
Madiga, wewe ni nani kwa Amadi?
Mimi ni kama mjomba wake katika ukoo, kwa sababu huyu mama ni mtoto wa shangazi yangu.
Hebu tuelezee matukio yaliokuwa yakitokea ya kuhusiana na moto, ilikuwa ni wakumbuka?
Nilikuwa nakumbuka kama muda wa Ramadhani, kipindi cha Ramadhani ndipo ilipoanza ya matokeo moto kuwaka bila hatujui yani chanzo cha moto kinatokea wapi yani. Tunakuta tu moto unawaka, tunazima hapa, tunakwenda pale moto unawaka. Kifupi ule moto unatokea kimazingira fulani.
Na mara nyingi majirani walikuwa wanachukuliaje hiyo hali ya Amadi?
Mwanzo watu walikuwa hawaamini kutokana na hili tatizo la moto, lakini baadaye inabidi watu wakajithibitishia kwa macho yao wenyewe, wakawa wanaamini. Wanazima moto huku, huku unawaka moto, yani ile unamaliza kule moto na huku kunawaka moto mwingine. Inabidi kuna watu wakawa wanakuja hapa, tunashirikiana nao kuuzima ule moto na kumpa kampani. Jirani yetu ni ndugu yetu, unajua sisi watu wote wa visiwani ni ndugu tu, sio ndio tunasaidiana.
Maana nilipokuwa nazungumza na mama hapa alisema kwamba kuna watu wengine walilala nje takriban miezi mitatu.
Ndio, ni kweli kuna watu waliacha yao, walilala takriban miezi mitatu nje ya nyumba hii hapa pamoja na mtoto. Na isitoshe wengine walikuwa wanakatazwa na wazee wao, lakini wakiona ile hali wanakuwa hawakubali, wanarudi wanatupa kampani, kwa sababu moto ukiwaka maji hamna. Lakini tunashukuru na hozi humu ndani halielimiki maji, inabidi tunachukua maji haya kwenye hozi tuna kwa ajili ya kuwazima moto, na majirani tunakuwa nao tunashirikiana nao kwa ajili ya kufanya zoezi la kuzima moto hapa. Na tunashukuru kweli.
Na mlipokuwa mkilala nje, na maana mlikuwa mnalala ili kuepuka kuingia ndani mtoto kwa kuwaka moto, bora kuwake nje vitu visiungue.
Tunaepusha na hilo. Lakini hata hivyo hasara nyingi imeingia ndani, kama washing machine imewaka, TV vimewaka, ving'amuzi na mambo mengine mengine na vitu vingine, mapazia kama unavyoona kuta hizo zote zimewaka. Inabidi tukafanya kikao tulale nje, yani tukawa tunakwenda kwa shift. Asubuhi wengine walikuwa wana kazi wanakuja asubuhi mpaka jioni, karibu na usiku, kwa sababu kuna kahawa na vitu vingine tuliviandaa hapa kwa ajili ya yani mtu apoteze usingizi, tukae na ule mtoto kukesha naye. Tukaweka mabao na vitu vingine, inabidi watu wanalala kuanzia usiku mpaka asubuhi, na wengine wakitoka wanaingia asubuhi mpaka usiku. Unaona, wengine wanakwenda makazini, wengine hawaendi makazini, muda wote wanakuwa wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama humu ndani na ule mtoto.
Na sasa kuhusiana na shule alikuwa haendi, na kama alikuwa anaenda shule alikuwa kutana na matukio ya kuungua moto.
Shule alikuwa anaenda. Baada ya kutokea matatizo haya inabidi akakata. Inabidi wale wanafunzi wenziwe wakaanza kumtenga sasa. Kwa sababu wanamuogopa mtu, anamuogopa, anaweza kuambia anaungua moto huyo, hata kama ni rafiki yake. Upande fulani alipaza akawa hana chochote yani. Kwa hiyo majirani tukawa tunaye, tunampoza moyo yani arudie kwenye hali yake ya kawaida.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikiliza kisa kizima cha mtoto Hamadi hapa visiwani Pemba, na umeweza kumsikia shangazi yake, umeweza kumsikia mjomba wake, kwa sababu yeye kwa bahati mbaya hatukuweza kumkuta, amehamishwa sehemu nyingine na ameondoka tu mwenyewe. Nafikiri kwa haya matatizo ameondoka na bado anaendelea kuendelea kufanya taratibu za kuweza kumtafuta na kumrudisha nyumbani. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, lakini pia naomba kuishukuru sana hii familia ya Hamad ambayo imetupokea vizuri visiwani hapa na kuweza kutupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia kama mlivyomsikia shangazi, hapa ndani hakuna chochote, kila kitu kimeungua. Hiki kinaungua, yani ni watu wanakaa chini, vitanda hamna, magodoro na nini na nini. Kwa hiyo kwa sababu alishaweka namba yake ya simu, alishaweka vitu vyake hapo, basi ni vyema kabisa kuweza kumsaidia au kumshika mkono kwa kile ambacho amekiomba, ili waweze kumsaidia hata mavazi, magodoro na vitu vingi, kwa sababu kwa kweli wapo kwenye wakati mgumu sana. Mimi nakushukuru sana, naomba uendelee kutizama Global TV Online niweze kukuletea vitu vingine vizuri sana kutoka visiwani humo. Asante.
Kama umeguswa na habari hii na unataka kuchangia chochote kwa familia hii au kumsaidia Hamadi, unaweza kuwasiliana na shangazi yake Mwanarafia Zuberi kwa namba ya simu 0772 615519. Habari hii imeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Mbando Decoration, ambao wao ni wataalamu wa kufunga gypsum za kisasa kwa design tofauti na kwa gharama nafuu kabisa. Mbando Decoration wanapatikana Tabata jijini Dar es Salaam, lakini pia wanaweza kukufuata mkoa wowote uliopo kwa bei nafuu kabisa. Wapigie simu Mbando Decoration kupitia nambari 0657566230 au tembelea ukurasa wao wa Instagram @mbando_decoration, na wote mnakaribishwa. Kwa undani zaidi juu ya tukio hili, endelea kufuatilia Global TV Online Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mbando Decoration ni wataalamu wa kufunga gypsum za kisasa kwa design tofauti, tena kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tabata jijini Dar es Salaam, lakini wanaweza kukufuata mkoa wowote ulipo na nje ya Tanzania kwa bei nafuu kabisa. Wapigia kupitia nambari ya simu 0657 566 230 au tembelea ukurasa wao wa Instagram. Wanapatikana kwa jina la Mbando_decoration_.